Atukuzwe Mungu muumba mbingu na nchi. Mungu alikwisha kumbariki mwanamke akamwambia, nitaubariki uzao wa tumbo lako, na hata uzao wa kiuno cha mwanamume pia aliubariki na kuongeza. Ila sasa shetani anachokifanya, yeye anatafuta mlango wa kuweza kuingia na kushambulia uzao huo uliobarikiwa. Mtoto anapozaliwa kuna kitovu huwa anakifunga pale, alafu kinaanza kukauka taratibu. Baada ya siku kadhaa kinaanguka. Sasa baada ya kuanguka, hapo ndipo vita inapoanzia. Mtoto akipata kinyesi, hatuhangaiki na kuuliza wapi pa kukipeleka, ila kitovu cha mtoto kikitoka, huwa tunaangalia ni wapi pa kukitunza. Lazima ujiulize maswali kwanza, kwa nini tutafute mahali pa kukitunza? Inamaanisha kina uthamani kwenye ulimwengu wa roho, japo kimekauka na hakifai kwa kukitazama. Lakini sasa kitu cha ajabu ni kwamba bibi yako anaweza akakihitaji kitovu kwa gharama kubwa sana. Mama mkwe anaweza akatoka mkoani akaja kukufuata mahali uliko, ili mradi achukue kitovu cha mwanao. Hivyo ushangai, haujiulizi swali, kwa nini atake kitovu? Naomba uweke moyoni mwako sasa na akili yako ielewe hichi ninachokufundisha. Kitovu cha mtu ndio chimbuko halisi la mwanadamu anavyostahili kuishi kwenye maisha ya kawaida. Hicho kitovu ndio njia iliyotumika kumlisha mtoto akiwa tumboni kwa hiyo miezi yote aliyokaa tumboni. Kwa lugha rahisi, kitovu kilimuunganisha mama pamoja na mwanaye. Lakini ukisoma kwenye Ezekieli 16 mstari wa 4 utaona ya kwamba Ezekieli anazaliwa alafu anakosa nafasi ya kitovu chake kutenganishwa na madhabahu ya mama yake. Na maisha, mama alikuwa na madhabahu inayotesa familia ile, lakini mtoto anazaliwa ni nabii, lakini amekosa mtu wa kukitenganisha kitovu kile, mpaka neema ya Kristo ilipoingilia kati dhidi ya Ezekiel. Haya, na leo nataka nikuelezee maeneo mawili ambayo ni sahihi sana unaostahili kwenda kukitunza kitovu cha mwanao, awe mzaliwa wa kwanza hata wa mwisho. Kihifadhi hapo, itakusaidia sana. Kabla sijakuelezea maeneo sahihi, acha kwanza nikuwekea angalizo kwenye haya maeneo, usiruhusu kitovu cha mwanao kikapelekwa. Eneo la kwanza, kuna zile mila wanachukua kitovu wanaenda kukipandia kwenye mbegu ya mti, labda kwenye migomba, labda kwenye miti mikubwa ambayo inastawi kwa muda mrefu sana. Usilolijua ni kwamba unakuwa umemuunganisha mtoto na majira yanayopatikana kwenye ile asili ya mti huo. Kwa maisha yake yatakuwa hivyo. Usiruhusu kitovu cha mwanao kuwakabidhi wabibi, kwa sababu wanaweza wakaenda wakaweka kwenye madhabahu ya nguvu za giza, na ile madhabahu ikashikilia watoto. Madhara au matokeo yatakayotokea ni kwamba mtoto atakuwa ana uwezo wa kulimotiwa, yani wana uwezo wa kumcontrol. Wakitaka awe mchawi atakuwa mchawi, wakitaka awe na magonjwa ndio ile unashangaa mtoto ana ngili, mtoto anasumbuliwa na tumbo, anasumbuliwa na chango. Wanaweza wa kuweka magonjwa, lakini pia wanaweza kumpandikiza mtoto tabia ambazo hata wewe mwenyewe unashangaa zimetoka wapi. Kuna wale watoto wanalala sana usingizi sana kupita kawaida, pia huwa ni roho iliyoshikamanishwa na kitovu. Unakuta mtoto hata darasani analala haelewi chochote. Lazima ujue kwamba shida iko kwenye asili ya kitovu. Pia usiruhusu kitovu cha mwanawe kukitupa chooni. Jambo usilolijua, kwenye choo pia huwa kuna aina ya mapepo yanaishi huko. Sasa yale mapepo yakisha kuchukua kile kitovu yakikimiliki, kwa hiyo mapepo yatakuwa yanapumzika kwenye mwili wa mwanao, kwa sababu anakuwa ameunganishwa na hiyo madhabahu. Kama uliweka kitovu ukakuta kimeliwa na panya, haujakiona mpaka leo, ni taarifa kwamba roho ya umaskini itakuwa imetengeneza agano na mwanao. Haya basi, nisitumie muda mwingi sana, acha nikuelezee tu sehemu sahihi mbili ambazo ukienda ukaweka hapo umemsaidia kabisa mwanao kumshindia kwenye madhabahu zozote kwenye maisha yake. Eneo la kwanza kabisa, chimbia chini ya ardhi. Tafuta sehemu ambayo haiwezi kufukuliwa na mbwa, haina movement za watu ambao wanaweza wakafukua hapo. Chimba shimo tu ambalo kidogo lina kaurefu kidogo, alafu unachukua kile kitovu unaenda unakifukia hapo. Hii inasaidia kwamba hata zile roho za giza zikija kutafuta hicho kitovu hazitakiona kabisa. Na unaweza ukaniuliza kwa nini wasione? Kwa sababu hii moja, asili ya mwanadamu ni udongo wa ardhi. Ndio maana hata mtu akifa huwa anarejeshwa kwenye ardhi. Ndio maana huwa tunasema ulikuja kwa udongo na kwa udongo utarudi. Mtu yeyote akishafukiwa kwenye udongo, ile miliki ya kichawi inakosa nguvu dhidi ya huyo mtu. Kwa chukua hatua, tafuta sehemu nzuri, kifukie hicho kitovu hapo. Unaweza ukakitamkia maneno wakati unakifukia, lakini iwe sio maneno tu, bali iwe neno la Bwana. Unaweza ukaomba alafu ukakifukia, na yale maombi uliopanda hapo yataenda kuleta matokeo kwenye maisha ya mwanao. Sehemu ya pili ambayo ni sahihi kabisa kupeleka kitovu cha mwanao, Peleka madhabahuni, mkabidhi mchungaji wako. Sasa yeye ndo ataamua. Kama Mungu anamsemesha kukichoma moto, atakichoma. Kama anasemeshwa atakifukia, atakifukia. Kwa nini nakwambia hivi? Kuna faida kubwa sana kupeleka kitovu cha mwanao kwenye madhabahu. Inamaanisha unakuwa umemuunganisha mwanao na hiyo madhabahu. Unakuwa umeyakabidhisha maisha ya mwanao kwenye hiyo madhabahu. Na unapopeleka, peleka huku umeambatanisha na sadaka yako ya ulinzi. Kwa sababu kama Bwana asipolinda mji, wale wakeshao wafanya kazi bure. Kwa hiyo mtoto wako hata kama utampeleka shule za international, utamchunga ili awe na tabia njema, lakini kama hujaweza kumwekea misingi mizuri toka angali kuzaliwa kwake, mbeleni akishakuwa mtu mzima ana uwezo wa kuongea, atainua tabia mbaya mbele yako. Lakini ukimkamata mtoto wako kwenye ulimwengu wa roho na kumweka kwenye madhabahu ya misingi ya Mungu, lazima mwanao atakuwa vile upendavyo na vile ulivyotumainia. Majina yangu ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Nimebarikiwa kwa kushare kwako video hii, kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube yangu. Lakini pia mafundisho mengi sana nimeweka yako YouTube. Unaweza ukaingia ukaangalia Nabii wa Ndoto, utajifunza mengi sana pamoja na shuhuda mbalimbali. Zaidi ya yote, wewe ambao unahitaji kufanya maombi na kuongezeka katika kuomba, tuna madhabahu ya maombi ambayo yenyewe ni group ya WhatsApp. Unaweza ukaandika neno niunge ukatuma kwa njia ya WhatsApp kwa namba hiyo unaiona hapo, alafu utaunganishwa. Baada ya hapo utakuwa unahudhuria mafundisho pamoja na mifungo mbalimbali ambayo tutaitangaza kwenye hiyo madhabahu. Mungu wa mbinguni akukumbuke na kubariki, akuinue. Tunza kitovu cha mwanao kusaidia maisha yake. Amen.